Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, hapa namzungumzia Harmonize. Siku ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 pale Mlimani City ndipo itakapozinduliwa rasmi kabisa albamu yake mpya ambayo ni albamu ya 5 inayoenda kwa jina la Muziki wa Mama. Na alishawahi zindua albamu nyingi sana hapo nyuma, na moja kati ya albamu hizo ambazo alizindua awali ni albamu ya Afro East, albamu ya High School, albamu ya Made for Us pamoja na Visit Bongo. Sasa amekuja na albamu nyingine ambayo anaizindua siku ya leo ambayo inaitwa Muziki wa Mama. Katika albamu hiyo Harmonize ashawaifunguka kwamba ni moja kati ya albamu ambayo itakuwa na testi za kitofauti, yani itakuwa na radha ya kitofauti, akiwa anamaanisha kwamba wasanii ambao amewashirikisha katika albamu hiyo ni wasanii ambao mtu wa kawaida huwezi ukawatarajia. Yani kuna wasanii wale ambao maybe hawajawahi kusikika kabisa katika masikio ya watu, au wasanii wakubwa kabisa ambao huenda watu hawajawahi tarajia kwamba msanii Harmonize anaweza kufanya nao collaboration. Utofauti wa kazi hizi ni kwamba Harmonize ameshawahi kuzungumzia mara nyingi sana, hususan katika mitandao yake ya kijamii, kwamba sisi kama Watanzania inabidi tufanye kazi nyingi sana za kitofauti, kazi ambazo zitakuza zaidi mziki wetu kutoka nje ya mipaka ya East Africa kwenda kimataifa zaidi. Na hilo ni moja kati ya jambo ambalo lilimfanya Harmonize aweze kujiita yeye sio msanii tu wa Tanzania, lakini yeye ni msanii worldwide, yani msanii mkubwa kimataifa zaidi. Uzinduzi wa albamu hii ya Muziki wa Mama unasimamiwa na EFM chini ya mkurugenzi Majizo, na hawa ndio wanaoandaa shughuli nzima ya uzinduzi wa albamu hii. Mgeni rasmi katika albamu hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwepo, lakini watu maarufu na wasanii mbalimbali wameweza kualikwa, wakiwemo wasanii kutoka WCB Wasafi. Hapa namzungumzia CEO Diamond Platnumz ambaye alishawahi kuwa bosi wake Harmonize, lakini pia wasanii wengine kama vile Zuchu, Mbosso na kadhalika, na wasanii katika record label zingine kama vile Alikiba naye amealikwa katika album hiyo. Sasa maswali yanakuwa ni mengi. Je, Diamond Platnumz anaweza kushiriki katika uzinduzi wa albamu hiyo? Kwa sababu mpaka hivi sasa Diamond Platnumz yupo nchini Ufaransa akipromote nyimbo yake ya Komasava ambayo amewashirikisha wasanii mbalimbali kutoka nchini Afrika ya Kusini. Siku chache zilizopita msanii Harmonize ashawaizungumza kwamba kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, basi ni jukumu lake kama msanii kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kutokana na juhudi mbalimbali za kimaendeleo anazozifanya. Je, kupitia albamu hii ya Muziki wa Mama, Harmonize ndio ameweza kuziwasilisha nyimbo mbalimbali ambazo amezitunga kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, au katika albamu hiyo kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinamuhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sasa albamu hiyo ikizinduliwa, ndipo swali hilo tunaweza kujibiwa kwa ufanisi zaidi. Je, katika nyimbo hizo kuna nyimbo ambazo zinamuhusu Mheshimiwa Rais, au ameamua tu kutumia jina hilo la Muziki wa Mama kuweza kuziwasilisha nyimbo zake? Uzinduzi wa albamu hiyo unafanywa katika ukumbi wa Mlimani City pale pale jijini Dar es Salaam, na mkurugenzi wa EFM Majizo ambaye anahusika katika usimamizi wa uzinduzi wa albamu hiyo alishawahi funguka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa ni vya tofauti kabisa ni kuhusiana na performance ya msanii Harmonize, ambapo jukwaa kubwa kabisa limeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha Harmonize anaweza kuperform katika viwango vya juu kabisa, viwango vya kimataifa kweli kweli. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa, albamu imeandaliwa kwa viwango vya hali ya juu, na albamu hiyo Tunatumai mapokezi yatakuwa ni mapokezi makubwa kweli kweli. Kila laheri kwa msanii Harmonize, kila laheri kwa wote ambao watashiriki, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mapokezi ya albamu hiyo. Tuipokee albamu hiyo ya msanii Harmonize kwa mapokezi mazuri. Langu jina ni TM Jansta TZ na hii ni Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia pale Instagram waweza kutufuata kwa jina la Mbayu TV. Bye bye.